Mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umefunguliwa rasmi leo na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Mfalme Mswati wa Tatu wa Swaziland kwenye ukumbi wa Grand Lozitha mjini Mbabane, Swaziland. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawakilishwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katika mkutano huo, wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC watajadili mambo mbalimbali yanayolenga kuimarisha utendaji kazi wa jumuiya hiyo, hasa katika sekta za viwanda, elimu, miundombinu, mtangamano wa masoko, ulinzi na usalama, pamoja na kuweka mfumo wa kushirikisha sekta binafsi katika ngazi zote za utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwenye jumuiya hiyo. Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika Mfalme Mswati wa Tatu wa Swaziland amezitaka nchi wanachama wa jumuiya hiyo kuimarisha mipango na mikakati inayolenga kuhakikisha wananchi wa nchi za jumuiya hiyo wanapata huduma bora za jamii. Mfalme Mswati wa Tatu amesema nchi wanachama wa SADC zikishirikiana kwa pamoja katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya jumuiya hiyo, ana imani kuwa tatizo la uhaba wa ajira na umaskini litapungua kwa kiasi kikubwa kwenye nchi hizo. Ameeleza kuwa ili nchi wanachama wa SADC ziweze kuimarisha shughuli za uchumi, ni muhimu kwa mkakati wa kuendeleza na kujenga viwanda ukatiliwa mkazo, kwa sababu nchi hizo zina rasilimali nyingi ikiwemo madini, mifugo na masuala ya utalii. Katika mkutano huo, wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC watajadili mambo mbalimbali yanayolenga kuimarisha utendaji kazi wa jumuiya hiyo, hasa katika sekta za viwanda, elimu, miundombinu, mtangamano wa masoko, ulinzi na usalama, pamoja na kuweka mfumo wa kushirikisha sekta binafsi katika ngazi zote za utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwenye jumuiya hiyo. Kabla ya kufanyika kwa mkutano huo, ulitanguliwa na mikutano ya wataalamu, makatibu wakuu na mawaziri wakuu wa nchi serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
Asante sana.